Utaona ni namna gani hizi bus bars zilivyo na corrosion. Sasa hii ndio huwa inasababisha gari inaweza ikakuletea kitu kinaitwa P F3 au PA086 kama nitakuwa sijakosea, inakwambia replace hybrid battery. Kwa hiyo this is always sometimes a common reason to why your car may give you a red triangle of death to show that probably you have a problem with your hybrid system. Now unaona this is what happens. Na mara nyingi ukiona hivi inasababishwa na resistance kuwa kubwa kutokana na umeme kutopita vizuri kwenye hizi. Kwa hiyo betri ina overheat kwa zile electrolysis inatoka nje na kusababisha hizi corrosion. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unafanya hizi service kama hizi I mean regularly where necessary, kuweza kuavoid some premature failure ya hybrid system yako. Lakini pia nitakuonyesheni jinsi ya kupima voltage hizi za betri kuhakikisha kwamba at least every battery iko na voltage above 7 point something hivi, kwa sababu hii seli moja unaiona ndani ina seli nyingine sita zenye volt 1.2. These are nickel hydride batteries, nickel metal hydride batteries. Kwa hiyo ndani kuna seli sita zenye 1.2 voltage kila moja, ambao kwa sababu ziko sita, ukichukua 1.2 times 6 you get 7.2. Kwa hiyo kila unayoiona hapa ina voltage 7.2, that is the minimum voltage. So times 28, kwa sababu ziko cell 28, utapata kama volti 201 point ngapi? Pointi sita kama utakuwa sijakosea. Kwa hiyo that is the minimum voltage betri inatakiwa iwepo nayo. Kwa hiyo ikishaanza kuchaji kila kitu utaona voltage zinaenda juu na kwenda kwenye mpaka kwenye 8 au 7 point something huko juu, lakini haitaki kuwa less than 7 point hiyo 7.2. Na inapotokea betri iko below hiyo voltage, the car gari yako itakuletea kodi pale mbele. Utaona kuna triangle imejichora. Kama ni Prius generation hii hapa ya pili itakuchorea red triangle. Kama ile generation ya tatu kuna triangle ya njano utaiona inakuwakia pembeni na kupigia alarm na screen pia itakwambia probably you have a problem with your hybrid system, park somewhere kwa ajili ya kuaddress issue ambayo probably gari ime sense kwamba haiko sawa kwenye gari yako. That's how it is, my friend.